Nitakuchukia tu. Mais nikiangalia huyu mtu iko hivi, mais nikimwenda mo hivi atatoka mo mtu wa samani kesho. Huyu mtu iko hivi, mais nikimwongelesha hivi anaweza kuwa prédicateur mzuri, anaweza kuwa mwimbaji mzuri. Mais problème yetu ni kuangalia ule haezi weza kitu, ule njo ule tu. Hapana, munajichokeshea bure. Haleluya! So usitike faiblesse yako ikuache chini, usitike faiblesse yako ikuoneshe ke hauwezi weza kitu. Amina, amina. Usitike, usitike. Mkristo mwenye uko hapa, eske unajijua? Eske unajua force yako kweli? Eske unajua faiblesse yako? Paske unalamukaka huko unajiambia journée ya leo sitaréussir, journée ya leo sitafanyikiwa, leo hakuna vyenye vitaitika. Mais kama unajielewa na unaelewa Mungu wako, kila siku utakuwa najiambia mi niko mshindi. Hapana mshindi tu, na zaidi ya washindi. Usisimamie kubyenye biko binakubeba chini, usijengee kubyenye biko binadétruire maisha yako, usijengee kubyenye batu biko nasema byenye bikusukume mbele, usijengee kubyenye batu biko banakusukumia byenye bitengeneze maisha yako. Niko nashuka polepole, na hata niongee hivi, ukitaka faiblesse yako uitransforme ikuwe force, kuna mambo ni sherti il faut uitike mu maisha yako. Kuna mambo ni sherti il faut uitike kuitembelea ndani. Ya kwanza yenye ndasema, il faut uitike kukuwa face to face na boga yako, bile vyenye unaogopaka, kama ungali unavikimbia, kama ungali na viogopa, hakuna siku tatoka mu condition yenye ungali yenye uko ndani. Kwa English banasema face your fear. Itika kusimama face to face na bile vye vinakuogopeshaka. Itika kutia mu mind yako ke ili naweza vivaincre. Simba mupori haiko njo nyama yenye iko na nguvu kupita zingine, mais simba inakuwaka na confidence na yo peke ke ye njo roi wa forêt, même si haiko njo iko na nguvu kupita banyama yote. Haleluya! Mais juu ya nini bengine banakimbiaka simba bakimuona? C'est parce que simba anakuwaka na ile capacité ya ku face to face na problème yake. Wakati ungali unakimbia maproblème yako, au hakuna kenye utafanya mu maisha yako, utajikuta maisha yako ni ya kurudia tu nyuma, paske kwenye njia yako iko ni pale kwenye problème iko, il faut ipigane nayo juu avance. Tuko pamoja? Kitu ya pili inasema grow from your mistake, komalia kupitia maerreurs zenye ulifanya nyuma zikukomalishe. Kama mistake zenye ulifanya mu maisha yako aziyakufundisha kitu, hautakuwaka fort hata siku moja, utabakia toujours faible. Kama mistake za mwaka jana ungali mwazo hii mwaka, ungali toujours faible na hautaréussir. Mais maerreurs zenye tulifanya jana zitufundishe kwe leçon kwetu leo ya kutusaidia kuenda mu next level, ya kutusaidia kwenda mu chapter ingine. Na.
Nadhani tuko pamoja. Pointi ingine, tosheka na gisi uko, comprendre kwenye Mungu anakutia, usienvie mwingine, usienvie kukuwa sawa fulani, mekuwa gisi Mungu anakufanya, na utembee vile Mungu anataka utembee, na uchunge Mungu akufikishe kwenye anataka akufikishe. Kitu kia ine, kujichunga.